Wakati nilifika class 6, hapo ndo maisha yangu ilibadilikia because mimi unajua most of the time ukitoka shule unaenda nyumbani, umetumwa na madhe, enda sokoni, enda maji. Na kule nyumbani huko Western tulikuwa na place inaitwa kwa Kibukusu is called Esevele. Kwa wanajua kama ni wenye wanajua hiyo language they will understand that. So nilikuwa nimetoka shule like 4:30 inaelekea 5, na unajua kule kuna miti miti mingi. So ni wakati nimeenda kuchota maji, nilikuwa nimebeba mitungi zangu huku na huku, nimeenda kuchota maji. The moment nilifika pale mtoni, nikakutana na mama mshosho, alikuwa amevaa nguo za white na alikuwa amebeba hiyo pot kwa kichwa yake na amevaa white kutoka chini hadi juu, na akanisalimia. In fact, wakati alinisalimia tu na akaniambia, sasa wewe ni wetu. Mimi sikuelewa. Unajua at the end of the day bado pia niko myangu. Sasa unajua nilichukulia juu ni mshosho, nilichukulia tu ni kawaida venye mashosho behave. Wanaona au ni kama mjukuu wangu. Ananiambia, ah, wewe ni wetu. Mi sikuchukulia kama ni big deal. Mi nikachota maji na nikarudi nyumbani. So wakati nilirudi nyumbani ilikuwa kitu kama 6 ikielekea jioni jioni, nikaanza kusikia mwili unawasha. Najikuna najikuna. Hata hiyo day nakumbuka my mama akaniuliza nini mbaya, nikamwambia nasikia tu najikuna kuna. So that day tukishakula tu supper kwenda kulala, mi sikulala na peace. Nilikuwa na feel ni kama naona vitu, ni kama naona watu wanachukua mapanga juu, ni kama wanataka kukatana, naona blood, naona blood. Wakati ilifika kitu saa 8:30 nilijipata tu wase huonanga kama hizi movie, una like somebody ameamka na the spirit imetoka na msee amebaki. That's how it happened to me that night. Nilijipata nimeamka, na the moment niliamka niliangaliaga hivi nyuma, naona mwili yangu imebaki, but ninaona mi na walk ninaenda. Na the moment nilikuwa na walk ninaenda, nilijipata niko at the same place mahali tulimeet na ule mother. Ndio nikajipata niko pale. Na the moment nilifika pale nikaona tena the same mother mwenye alikuwa pale, akaanza tu kuniita hivi. Sasa hakuwa ati anaongea, alikuwa tu anafanya hivi, anafanya hivi, mimi nikamfuata tu. The moment niliendelea kumfuata, nikajipata tu place kwa tunachota maji, the same place hapo tu kando kando. As in ikifika usiku inakuwa ni altar, inakuwa imetengenezwa ni kama altar. So hiyo siku nikajipata niko pale. Na the moment nilijipata niko pale, nikapatana na watu wengine walikuwa like 110 people. So tukafika pale nikawekwa katikati, wakaanza kuinua mikono waki bow down, waki bow down, waki bow down. So unajua the moment wanafanya hivyo, kulikuwa na snake, a very big snake, ilikuwa na makala mingi na ilikuwa imevalishwa ring, na hii ring ilikuwa ina shine sana. So the moment ilitokea huko ikakuja pale katikati mahali nimesimama pale, inainua kichwa, alafu sasa unajua ni kama mnaangaliana. You see, the moment mnaangaliana na huyu anaanza kuniambia, sasa wewe tunataka ukuwe unatufanyia kazi. Na ndio tujue utatufanyia kazi, tunataka tufanye to make sure tumekutengeneza ndio utakuwa unatufanyia kazi venye tunataka. So wakafanya nini? Wakanikata. Dada, hiyo ni kwa mguu hapa, na kuaga na alama fulani inakuaga hapa, wakakata wakaeka. The moment walinieka hivyo, nikajipata tu once. Unaona ile design ulitoka kama spirit, but once ni wameshanieka tu hivi, nikashtuka. Na wakati nilishtuka personal, nilipata mwili yote imejaa maji. Na wakati niliangalia hapa nikaona yani venye walikata, nikawa kumeshonwa, but kulikuwa na kitu kama, yani unaona nikaa kuna damu bado inaenda. So from there ndo mimi maisha yangu that night, that is when my life ili change, nikakuwa nafanya vitu zenye si za kawaida. So hata nikienda shule, ndio naenda shule, but ile concentration hakuna. Unapata tu wananiambia, hey, leo tunataka ufanye kitu fulani, leo tunataka uende ubebe chakula upeleke the snake. Unajua sasa ni kama unapatiwa hiyo, as in tunaitanga assignment, leo wewe ndio unapeleka. So unajua sasa ujue sasa hiyo kitu imekuingia kwa akili, imesha kuingia and you cannot do anything about it. Wao ndio wanakucontrol sasa. You see, hata wao ndio wanakucontrol, anything wanasema lazima tu utafanya. So unapata niko shule, I cannot concentrate. Unapata tu mimi, sio mimi, in fact sasa kitu yenye ilianza, nilianza kujipata sasa mimi sikuwahi kuwa natumia drugs ama nini, nikajipata nimeanza kuvuta, navuta bangi, napewa pombe.
Kuna hii ingine, kuna hizi dawa watu walikuwa wanajipiga, sijui, okay, inaitwa like a cocaine, ni cocaine, unapigwa na shindano. So from there nikaanzaga kujipata niko kwa hizo vitu, na the moment inakuwa kwa zile vitu ndio natumika sasa. Unajua sasa because wanajua sasa huyu tukikutumia itakuwa vizuri. Nilikuwa natuma by the way, mission yangu ya kwanza nilifanya nikiwa tu hiyo class 6. Nilienda kwa church kule Busia. Yeah, nilienda kwa church Busia nikiwa class 6. Nikatumwa, akasema sisi tunataka uende kwa hiyo church. And the moment umefika kwa hiyo church, tunataka tu make sure hiyo church hata wakipreach hakuna kitu itawaka kwa hiyo church. You see, hakuna kitu itawaka. Na I feel like maybe also mimi nilikuja nikarealize pia the church pia tuko na problem, because unapata wale men of God who are preaching the word, they are not serious with the word. Because mtu kama mimi naweza ingia kwa church na nifanye vitendo kazi yenye nilikuwa nafanya na pastor wako pale, kumaanisha they are not serious with what they are doing. And for me na feel like the church inafaa ikuwe serious na kupray, watu wasichukue tu maombi kama kitu ya kawaida.